Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yafichuka undani na uhalisia wa nyimbo ya Atarudi ya Harmonize. E bwana, kama hujaiangalia ama umeshaiangalia, ngoja nikuinform vitu vichache kuhusiana na huo wimbo ambavyo huenda hujawahi kuvisikia. Of course, iko namna hii hapa. Director aliyehusika katika hii nyimbo anajulikana kwa jina la Kenny, Director Kenny, na moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika vimefanywa ndani ya Zoom Production, na pia kitu kikubwa zaidi ni kwamba location ya huu wimbo imekuwa ni location ya aina moja ambayo imedesigniwa kwa sehemu kubwa mbili, ambapo hapo ndipo ambapo unaweza kukutana na utimilifu wa hii nyimbo nzima ya Atarudi ya Harmonize. Ni wimbo fulani ambao unafundisha kwa kiasi kikubwa sana, na ni wimbo ambao mafunzo yake yote yanaletwa na huzuni ambayo imeweza kujitokeza kwa muda wa kipindi cha dakika 5 na sekunde 14 za nyimbo nzima ya Atarudi ya Harmonize. Location ya kwanza ni location ambayo ilikuwa inahusisha aina ya maisha ambayo yamejitokeza ndani ya kisiwa cha mtu ambaye ni maskini sana, mpaka imefikia hatua yeye kushindwa kuingia katika mazingira mazuri ambayo angeweza kuishi tu na kula good time kama watu wengine ambavyo wanaishi. Location ya pili ni location ambayo ilikuwa inaonyesha watu wakiwa wana party zaidi, na hapa ni sehemu pekee ambapo mwanamke aliyemwacha huyu mtu husika ambaye alikuwa ni maskini wa kipato, namzungumzia Harmonize mwenyewe kwa sababu ndiye aliyechukua hiyo scene, alikuwa akisherehekea na kula good time na wanaume wengine. E bwana, dada zetu Mungu anawaona ise. Yes, of course, baada ya hivyo vyote kujitokeza, wimbo mzima umeonyesha ukamilifu wa kile ambacho alilenga kukionesha, na hii ni baada ya mwanaume ambaye alikuwa amekimbiwa na mwanamke wake kutokana na matatizo yake binafsi, umaskini ambao ulikuwa umekisili kwenye maisha yake, pamoja na ukosefu wa kipato, jambo ambalo lilimfanya automatically aweze kukosa makazi na sehemu za kwenda kuishi. Of course, kila kitu kilikuwa namna hiyo hapo. Baada ya muda mfupi, namaanisha baada ya muda mrefu kidogo, of course bwana HBTV, ni kwamba huyu maskini ambaye alikuwa anaishi mazingira ya chini sana alikuja kubahatika kuwa na kipato kikubwa zaidi, akiwa amekaa pembeni akiwa anapiga story pamoja na mjukuu wake, huku akiwa anasoma gazeti kwa ajili ya kuangalia updates kama hizi ambazo HB Has Billion ni maintain kuhakikisha kuwa na kupatia. Ndipo ghafla yule mwanamke ambaye alimkimbia na kumwachia mtoto wa kike, mtoto mdogo ambaye daise, hakuna kitu kigumu aisee kama kulea mtoto wa kike ukiwa ni mtoto wa kiume, especially pale anapokuwa mdogo. Just imagine namna ambavyo unakuwa unamtawaza akiwa amejisaidia vibaya. You can understand it like that way. Of course, yeah, iko namna hiyo. Mwanamke alijileta mwenyewe kwenye maisha ya Harmonize baada ya kwenda kupigika, nadhani alikuwa amechafukwa na maisha ambayo alikuwa ameendea huko mtaani. At the end ikabidi tu arudi na kuja akakutana na Harmonize ambaye tayari alikuwa na maisha fulani hivi ya kidon. Alikuwa anaishi kwenye nyumba kubwa ya kifahari. Of course alikuwa na uwezo wa kupata update zote kwa njia nyingi. Kwa sasa hivi nadhani mpaka kwa njia za kidijitali kama ambazo unazitumia wewe kutembelea ndani ya HBTV, naye ndo maisha ambayo alikuwa anayapata. Mafanikio makubwa yaliyojitokeza katika huu wimbo ndani ya masaa yapatayo 5 hayaongereki, ni sawa na watu wanavyoweza kuyapata au mafanikio ndani ya miezi 6 hivi. Ameweza kuwa na views zaidi ya 99,782 ambao ameweza kutazama kwa kipindi tu kipatacho masaa 5 ya huu wimbo. Of course ni wimbo fulani hivi amazing ambao unafundisha, na kama hujabahatika kuupata basi unaweza ukatembelea kwenye YouTube channel ya Harmonize ukauangalia. Nadhani utajifunza na kung'amua kitu kama HB Has Billion nilivyo intend kukuinform kila kitu ambacho kimejitokeza kwenye huo wimbo. Bana, kama ni mara yako kwanza kututembelea, hii ni HBTV na subscribe ili uwe unapata kila update suni na punde zitakapokuwa zimejitokeza. HB Has Billion, that's my name, and right now naamini umesha subscribe. Out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.